Mpango wa TUISHI. Okay, TUISHI ni mpango mzuri sana ambao unafanya kwamba wewe pamoja na familia yako maisha yenu yanakuwa catered for. Maana sisi kama TUISHI tunasema kwamba for you we care, yani kwa ajili yako sisi tunakujali sana. Tuko na ndugu yetu kama kawaida leo hii siku ya Alhamisi, ndugu yetu Frank yuko nasi studioni, atakuwa anatuelezea mengi sana kuhusiana na TUISHI Companion. Good evening, Frank.
Good evening to you.
How are you?
I'm good.
Umeshinda vizuri?
Nimeshinda vizuri, labda wewe.
Pia nimeshinda poa. Pia hii mvua inanyesha huko kwenu ama ni sisi tunabarikiwa tu?
Kabisa kabisa. Ni kila mahali.
Ni kila mahali.
Yeah.
Na ndio maana nilikuwa nasema yani huyu Mungu mzuri.
Kabisa.
Maana angalii sijui huyu anasengenyana, sijui huyu ni mrogi, nini nini. Kila mtu anapokea mvua. Kwa hivyo we thank God, eh?
Kabisa. Yeah.
Yes, karibu sana.
Asante.
Labda kwa manufaa yule ambaye hakufahamu vizuri, amesikia tu Frank, unaweza kumwelezea Frank nani?
Yeah.
Ah.
Kwa majina naitwa Frank Dulo Ambogo. Nafanya kazi na shirika la TUISHI Companion kama regional manager wa Vihiga County. Yeah, niko hapa kwa siku ya leo kujadiliana at least tueleze kiasi TUISHI inafanya nini. Yeah.
Yes, na msikilizaji kumbuka, tumekuwa tukizungumzia sana swala hili la TUISHI Companion kwa muda mrefu sana na tumekuwa tukikuelimisha kuhusiana na vile inavyofanya kazi. Tumekuambia kwamba kuna pale inashughulikia afya yako. Medical package iko pale, kuna pia last expense ambapo unapata kwamba kwa bahati mbaya kama mpendwa amekuacha na amekuwa pale katika TUISHI, inamsaidia kwa mambo mengi sana na mengine mengi. Na kwa hizi wiki ambazo tumekuwa tukizungumzia in-kind envelope.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza sisitiza tu hapo tukiendelea.
Yeah, asante.
Karibu.
Last week tuliongea kuhusu in-kind envelope. Watu wengi walikuwa wanauliza hii in-kind envelope ni nini? But at least nilifanya introduction last week, but nitarudia tena kwa wale wenye hawakunielewa ama kwa wale watatusikia kwa mara ya kwanza leo.
Yes.
Hii in-kind envelope ni ile product yenye ni last product kwa ile last expense na hybrid package. Hii ni ile pesa yenye mtu anapewa baada ya one month kama umefiwa na mtu wako. Yeah. Hii pesa inaanzia 25,000 up to 150,000. Yeah. So maybe nikielezea kwa undani, mtu anaweza uliza hii pesa ni mtu unapata aje na una register aje? Na after registration unafanya nini ndio upate hii pesa? Lazima ukuwe member wa TUISHI Companion. Ukuwe labda uko kwa hybrid package. Hybrid package inasema hii ni kuwa uko kwa medical package na last expense, ama uko kwa hii last expense peke yake. Ya, na kwa wale wenye wanauliza ya kwamba that hizi last expense na hybrid ni nini zote, ama TUISHI Companion, labda mtu anauliza TUISHI Companion ni nini?
Yes.
Nitarudia tu shortly. TUISHI Companion ni shirika nambari 1 nchini Kenya inalosaidia wanachama wake kulipa ada za hospitali na kubeba gharama za mazishi unapofiwa na mtu wako. So kwa medical package tunakulipia bills za hospitali ukilazwa hospitalini, na kwa last expense tunasimama na wewe kwa vitu 12 ukifiwa. Hizi vitu 12 nilisema ya kwanza tunakulipia bili ya mochari siku 14, tunakuvalishia mtu wako nguo mzuri, tunakupea executive coffin, tunakupea transportation mpaka nyumbani. Tukifika nyumbani tunakupatia hema mbili zile za wageni 100 seaters, tunakupatia tena viti 200 za kuweka kwa hizi hema, tunakupea ile tent ndogo inaitwa gazebo tent ya kubeba mwili, tukudecoratie vizuri, tukupea red carpet na tukupea na trolley ya kubeba jeneza. Then tukupea na lowering gear ya kuteremsha mwili kaburini.
Mwili.
Then upande wa chakula TUISHI Companion inakupea bull na one sack of maize. So hiyo ndio last expense.
Naam.
Alafu kwa medical package ni hiyo yenye nimetaja.
Kweli.
So kwa ili ndio uelewe zaidi hii in-kind envelope ni nini. In-kind envelope sasa ni pesa. Unaweza kuwa uko kwa last expense ama uko kwa hizi vitu mbili zote.
Naam.
Lakini kwa kawaida tunaelewa ya kwamba after burial changamoto zinakuanga mingi sana. Ya kwamba unapata maybe sasa ulibaki na gharama pale nyumbani, kuna watoto labda unafaa kuenda shuleni bado, kuna progress zingine ama maybe yule mwenye ameenda ndiye alikuwa breadwinner, umebaki hauna chochote.
Aha.
So hii pesa inaweza kukusaidia kufanya kitu ingine tena after tukisha kufanya hizi vitu zingine. So hapa Member anachagua kadri ya uwezo wake, ni pesa gani anataka ama ni pesa gani anaweza lipa. Na kwa hayo sasa, tukianza na 25,000, 25,000 ni ile pesa kidogo kabisa yenye unaweza pata kwa in-kind envelope. Hii 25,000, kama for example tuseme wewe ni member wa gold ama diamond. Nikisema hivi ni kwamba labda uliingia kama wewe na kama spouse na mchumba wako, ama wewe na familia yako, wewe, mchumba wako na watoto wako wale wa saba.
Mchumba wako.
The least yenye unaweza lipa kwa hiyo 25,000 ni 780 kwa mwaka.
Hiyo ni kwa mwaka?
Yeah, hii in-kind envelope yake inalipwa mara moja kwa mwaka, sio annual, yeah.
Aha. Yearly. Aha.
Sio monthly kama ile ya medical na last expense.
Monthly kama medical na last expense. All right.
Yeah. So registration kwa hii in-kind ni shilingi 100, nikianza na hapo 100 shillings. Hiyo ukisha register hivyo, sasa wewe utakuwa unalipa tu yearly. Yeah. Then nikienda kwa 50,000.
Kweli.
50,000 unaweza lipa, the least yenye unaweza lipa kwa mwaka ni 1580. Hiyo unalipa mara moja kwa mwaka hivyo na umesahau. Unangoja tena up to next year. Then ukitaka 75,000, 75,000 unaweza lipa 3060 kwa mwaka na uko sawa. Then ukitaka 150,000 unalipa 5920 peke yake kwa mwaka na umesahau.
Ndio.
Asante.
So kwa hivyo inalingana wewe unataka in kind gani, na inalingana pia na grouping ambayo upo pale, na inaweza kufanyika kwamba labda mtu wa group A, maana umesema pale ni jamaa na familia yake, ama mtu ambaye yeye na mke wake, alafu ifanyike kwamba labda mamake ameaga na yeye hakuwa amemweka mamake pale katika in kind, lakini amepitia expense kadha wa kadha.
Yeah. Yenye upo pale. Yeah.
Kwa hivyo mtu kama huyu labda akija awaambie amekuwa akilipa ndiyo ya group A, lakini ana feel kwa sababu mamake alipitia kwa hiyo hali na angependa pia apate some in kind envelope ama apate compensation. Mnaweza handle aje kesi kama hiyo, ama lazima tu awe kwamba kwa group ambayo alikuwa nayo ndio iweze kufanyika jinsi inavyotakikana?
Okay, hapa kwa registration ya in-kind ni rahisi kwa sababu ukishakuwa member wetu, automatically ile time yenye utakuwa una activate in-kind envelope, because ni kitu unaweza fanya tu hata na simu yako. Ukiactivate itakuletea tu direct unafaa kulipa pesa ngapi. Because for example tuseme uko kwa package ya Gold Extra, hiyo iko kwa class C.
Class C.
Yeah. Hawa ni wale watu wa 70 years and above.
Aha.
Na hao unapata maybe pesa yao yenye unalipa iko juu kiasi. So ukienda kuactivate itakuletea tu ile amount yenye unafaa kulipa hapo, wewe mwenyewe utanatoa yenyewe nafaa kulipa hii. So once umeingia kwa in-kind envelope, hiyo imecover kila mtu mwenye ako kwa cover yako. Yeah, so hawezi jipata like uko matatani that uliregister maybe kwa in-kind envelope na kuna one of the beneficiaries wenye uko kwa package yako hajakuwa compensated.
Na ikifanyika kwamba hayuko, labda wewe ni wa group B na yule ambaye amefariki wa C. Sasa hapo kidogo
Hapo ni kama bado haujaipata vizuri.
hauja upgrade.
Yeah. Once ume upgrade to in-kind envelope, umeactivate.
Okay.
For example niseme mtu ameregister kama hiyo venye nimekuambia, ameregister kwa Diamond Extra. Diamond Extra hapo utapata ni watu wa 70 years and above, si ndio?
Naam.
But lakini hapa ni wale mtu na spouse wake. Extra Alpha Plus hii imebeba kila kitu. Unapata hii imebeba familia yako na imebeba na wazazi wako. So hapa kwa wazazi wako definitely ukienda kuactivate in-kind envelope, ndio maana nakwambia ili ikuwe umefaulu kwa in-kind envelope lazima ukuwe member wa hybrid ama last expense. So ukienda kuactivate itakuletea tu automatically pale kwa Extra Alpha unafaa kulipa 3750. So in case mtu wako umefiwa na mtu wako ama na mzazi wako, utapata tu wewe tayari uko ndani.
Ndio. Ndio. Kwa ndani.
Yeah.
Alright.
Sijui kama umenielewa vizuri hapo.
Nimekupata vizuri sana.
Asante.
Ehe, kwa hivyo yani kwa njia nyingine msikilizaji, anachojaribu kumaanisha ndugu yetu hapa Frank Dulo ni kwamba hizi ni compensation, yani ni kama wanarudisha mkono wanatuishi kwa kuwa umekuwa pale katika hii swala nzima la welfare, lakini pia ni wewe pia unajisaidia kwa njia moja nyingine kwa kuweza kuhakikisha kwamba una secure ili kwamba baada ya shughuli kuwa nyingi pale za mazishi tunazifahamu ndio madeni ya hapa na pale. Kwa hivyo ukiwa pale katika groupings unazoambiwa inakuwa bora kwamba wakati unahitaji hiyo compensation inakuja kwa wakati unaofaa. Labda how long does it take kwa mmoja kupokea, labda kama yuko group A hiyo 25,000, group B pale 50,000 baada ya kuweza kufiwa na memba, wakati yeye amekuwa memba wa hybrid pamoja na last expense?
Last expense.
Aha.
Yeah.
Inachukua muda gani?
Maturity ni same same tu.
Aha.
Maturity venye uki register kwa last expense, unapata mtu wa below 70 years, maturity period yake ni 4 months. So kwa In-Kind envelope pia ni the same tu. Kama umemature huko kwa last expense, ushamature kwa In-Kind envelope pia. Maturity period zao ziko tu the same. Yeah.
Kwa hivyo kuna mtu anashangaa labda hakuwa nasi tukianza na anashangaa hii maturity inakujaje, labda unaweza kumwelimisha hapo.
Yeah. Yeah. Ukishakuwa member wa TUISHI COMPANION, ukiregister kama leo, unafaa kuanza kufanya malipo yako. Ukianza kufanya malipo yako, tuseme umeregister kama siku ya leo, unangoja kwa medical package kuna ile kitu tunaita maturity period. Medical package ni 3 months peke yake, hiyo ni 90 days umemature.
Ndio.
Kama ni last expense, maturity period ni 4 months peke yake umemature. The other time kuna msikilizaji aliuliza ya kwamba akiregister saa hii na alipe pesa ya miaka moja, atakuwa amemature?
Oh, alipe ya mwaka mzima.
Yeah.
Ehe.
So nikamjibu ya kwamba maturity period huwa tunahesabu masiku. Yeah. So hizo masiku ni hivyo, ni 90 days for medical package. Then last expense 4 months.
4 months.
Asante.
Wow. Nasikia haya mambo mazuri, lakini lazima pia uweze kuzingatia. Sasa kuna tu yule ambaye labda ndio ameingia na yanampata pale, kwa hivyo nasema pole tu, lakini sasa lazima the thing has to mature vile ya?
Yeah.
Labda kuna watu wanashangaa hii tunaambiwa unaweka in kind envelope, how do you pay the contributions, how do you ensure that unakuwa member katika in kind envelope na vitu kama hivyo eh? Kuna mtu anashangaa mahali, jamani, tunaambiwa na ni kitu kizuri ndio, lakini tuna register aje ama hata malipo tunafanya namna gani? Maybe you can just take us through the process tuone inakuwa vipi
Okay. Kujiunga na TUISHI COMPANION ni rahisi sana because venye nimesema, ili ukuwe kwa hii In-Kind envelope lazima ukuwe member wa TUISHI COMPANION.
Kweli.
So kukuwa member wa TUISHI COMPANION ni rahisi kama aba wanasema
Abu kudu hawa siku hizi hawa.
ndio hiyo sasa. Sasa unachukua tu simu yako pale mali huko na kuna USSD yenye una dial na namba yako ya Safaricom yenye ni *250*16#, ama kuna nambari zetu za ofisi zenye unaweza piga na unapata venye unasaidika haraka haraka, tutakuregister immediately. So ukidial hiyo, nikianza na kudial na hiyo ya kudial *250*16#, kuna ile option itakuletea option 1, new member registration.
Naam.
Kama wewe sio member, uta ingia kwa hiyo new member registration, alafu itakuitisha jina, majina zako, ID number, alafu na beneficiaries wako wenye unafaa kuwaweka pale. Then kama ni in-kind envelope, wewe ni member wetu tayari, utadial tu hiyo *250*16#, alafu unaenda pale kwa option 5. Hapo option 5 utapata inakuambia activate in-kind envelope, alafu una activate. Any moment yenye umeactivate hivi, itakuletea tena option ya make contribution. So hapo kwa make contribution itakuletea pesa, kiwango cha pesa yenye unafaa kulipa according to package yenye uliregister.
Naam.
Yeah. So kama sio hivyo, maybe kama hiyo unaona ni long process, tuko na manamba zetu za ofisi yenye unaweza piga na unapata kusaidika kwa haraka sana.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo namba utakuwa unapeana pale baadaye.
Yeah.
Lakini pia unaweza pata bwana, kuna familia ambayo yani wamepitia, yani mwaka hujakuwa wao, unapata like wame experience like four burials kwa mwaka mzima.
Yeah.
Like, can they be, na wamekuwa active members, wamekuwa wakilipa pale katika TUISHI Companion. Yani kwa bahati mbaya familia leo mwaka hukuwaendea vizuri na wapendwa wanne wamefariki katika familia hiyo.
Yeah.
Hapo kwa compensation, how can you deal with that? Wote watakuwa compensated ama kuna vile ambavyo mnavyozingatia?
Tuko na limit yetu ya kufanya burials per year. Kwa mara mingi tuko na, hata last month tulikuwa na burial yenye watu wawili waliaga at the same time. So tulifanya zile burial zote because in a year tunaweza shughulikia matanga tatu maximum kwa familia moja kwa mwaka moja.
Tatu kwa mwaka mmoja.
Yeah. So kama ni in-kind envelope, naye watu wenye wanakuwa compensated in a year ni watu wawili peke yake.
Okay.
Yeah.
All right. Kwa hivyo kama imefanyika ni wanne kwenda mbili ama watatu kibahati mbaya, hapo itabidi
Hiyo sasa hapo itabidi mtu mmoja ameshughulikiwa na family members ama mtu mwingine.
oh. Okay.
Yeah.
Bahati mbaya pale. Na kuhusiana na suala la next of kin, ambapo unapata pia kuna some members ambao wanaingia alafu wanaweka wengine next of kins.
Yeah. Next of kin wao.
Kwa mfano mimi naweza kuwa nimeingia labda kwa ile group A alafu namweka mzazi wangu next of kin ambaye ni 70 years old.
Yeah.
Kwa hivyo huyu mzazi wangu atafaidikaje ama how do you deal with such a situation ya next of kin?
Okay, next of kin ni ule tu mtu, next of kin kuna wenye pia ni swali mzuri kabisa kwa sababu kuna wenye wanakuwa confused kidogo. Next of kin wa member sio beneficiary.
Oh.
Yeah, next of kin wako mwenye umemweka ni ule tu mwenye tunaweza mpata kama uko, kama wewe hauko.
Kama wewe hauko. Oh.
Tuseme maybe wewe ndio member wetu na kibahati mbaya sisi kama TUISHI Companion tunashughulikia wa members wetu wakiwa wagonjwa. Lakini pia Mungu pia labda unaweza kuwa mgonjwa na Mungu pia iwe wamejaribu kutibu na pia Mungu pia ameamua afanye mambo yake. Na kibahati mbaya maybe wewe member wetu ndo umefariki. So utapata kuna venye tunaweza kupata ama kuna mwenye tunaweza communicate na yeye. So kama kuna pale next of kin italeta kazi rahisi sana.
Ndio.
Na pia watu napenda kwamba next of kin akuwe ni mwenye ako na akili timamu na kuna nambari zake za simu yenye tunaweza mpata kwa urahisi sana.
Okay.
Yeah.
Oh, so imaanishi kwamba huyu sasa pia ana enjoy the benefits.
Hapana.
Yeye ni yule atakayepatikana.
Atakayepatikana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Alafu kuna watu ambao wanakuja kwa welfares kupima watu akili.
Kabisa.
Kwamba anakuja anakaa miezi 3 nini nini, alafu anaamua sha anakanyaga zake kubwa kubwa. So kwa mfano aje hapa Tuishi akae kama mwaka mmoja miwili, alafu aseme kwamba yeye anatoka ama ana withdraw, alafu anataka kuja labda anataka compensation.
Yeah.
Mtu kama huyo anaweza kuwa compensated? Labda anasema oh, nimekaa hapa sana ama sijisikii, lakini naomba mnirudishie pesa zangu, sijaona, sijapoteza mtu nini, na sijakuwa mgonjwa, vitu kama hivyo. Anaweza shughulikiwa vipi huyu?
Mtu kama huyu, TUISHI Companion ni venye nimesema, I think naweza icompare na nikicompare na other organizations yenye inajulikana sana na ni kama yenye tuko nayo sahii ni SHA yenye imereplace NHIF.
NHIF ya.
Yeah. Ulikuwa unapata pale NHIF ukiacha umeacha tu hivyo.
Ndio.
Ama maybe hata mwaka imepita haujagonjeka au hakuna anything yenye imefanyika, unapata ile pesa imeenda tu hivyo.
Kweli.
Hakuna mahali unaweza enda pale na useme that nataka compensation ama nataka zile pesa zangu. Because hii ni kama umejiinsure we mwenyewe in case of anything. Ikikuhappenia iwe uko sawa.
Uko sawa.
So for example niseme hizo 2 years umekuwa hapo na kitu ilikufanyikia na tukakufanyia ama tukose kukufanyia, si obvious member ange blame the company that nyinyi ni waongo ama nyinyi mko hivi hivi.
Ndio.
So sisi pia tuna play to back the same. Ukitoka wewe sasa zile shares zako zimeenda tu hivyo.
Kweli.
Kabisa.
Hamna ya refund. Sema ukiingia hakuna refund. Hata kuna maduka mengine wanasema goods once sold.
I'm not allowed to.
To bring them back to us bwana, ulichukua, ulikuwa na, ndio maana wanasema if you want to register for Tuishi, You should be of sound mind.
Yeah. Of sound mind, yeah.
Usikuwe mtu ambaye kichwa kinaruka, inafika miezi kadhaa unaanza kuleta shida kwa ofisi. Kwa hivyo msikilizaji, tunaendelea vile. Kama una swali lolote kule mwanzoni, kama kuna kitu hukuelewa, kuna mahali hauja understand na ungependa ufafanuzi zaidi kuhusiana na TUISHI Companion, basi unaweza channel maswali yako pale katika nambari yetu ya simu ambayo ni 0768946252 tupate kuweza kufanya nini, kuyashughulikia, maana tunaye mtaalam hapa wa TUISHI Companion ambaye anazidi kudadavua masuala haya vizuri tena zaidi. Wow. Sasa na vile ambavyo watu wanazidi kutumia Tuishi wakizidi kuregister, labda yule wa gold, diamond, naona pale anaweza lipa 780, lakini pia kuna 1580.
Yeah.
Hiyo bado ni wa gold na diamond.
Yeah, mpaka bronze.
Okay. Aha. Na sasa inamaanisha anaweza chagua alipe 780 ama alipe 1580.
Ama alipe hii 1580. Hii 1580 akilipa hiyo, compensation yake ni 50,000.
Okay.
Yeah.
Sawa, acha tupokee simu. Samaritan Radio. Hello.
Halo, halo sasa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nashukuru sana kwa hiyo ndugu Tuishi ako ndani, na ni kwamba nikasema maneno ambayo tunataka tujue sana, hilo naona ni maneno ya ujasusi.
Yes. Naam.
Kwanza mimi majina naitwa Kasisa Mbenga mwana wa Nyamboa,
Karibu sana Kazizi.
nikiwa sehemu ya Mungu huko Lukanga.
Karibu.
Nilikuwa tena swali ambayo nilikuwa nataka niulize
Yes.
lenye sijasikia mkiongelea, but najua pengine mnaenda pale.
Uliza.
Swali langu ni hiyo TUISHI ukijirejista ndani ukiwa ndani, alafu umeweka watu wako ambao unataka watumie kwa hiyo TUISHI, alafu upate pia mwingine amerejista mahali pengine, hao watu ambao umeweka tena naye amewaweka,
Okay.
ama huyo mtu ambaye umeweka tena amemweka, alafu apate pengine aitike mwisho aende. Sasa inakuwaje kwa ile watu wawili?
All right.
Yeah.
Asante, atakujibu.
Sawa.
Thank you so much. Haya, kama unaweza kupiga simu, tunachukua maswali sasa hivi. Ameuliza kama yeye ni memba na ameweka familia. Sasa unakuja kupata kwamba pia kuna mtu mwingine ambaye anaregister na TUISHI na anamweka ndani. Kwa hivyo yeye anaweza kufanyiwa nini? Samaritan Radio, hello.
Tena mambo
Yes. Poa sana.
nauliza hivi, lazima tutembee na pesa ama tutembee ama tunaweza kujiandikisha bure bure
Uliza. Kutembea na pesa wapi?
huko kwa college?
Okay. Ah, sasa huyo
Akujiandikisha.
tuko kwa TUISHI baba. College. Ah, jamani nakwambia yani. Msikilizaji ni msikilizaji tu yani, eh? Kwa college tulitoka huko kitambo sana, tuko kwa TUISHI pale. Haya, maswali, maswali, maswali. Kama kuna swali tusikufungie nje, uliza swali lako, lakini lisiwe la college. Tuko kwa TUISHI sasa hivi. Nahisi kwamba Frank unaweza jibu hilo mwanzo, hilo la ukiwa memba na umeregister familia yako na upate kwamba kuna pia another member of your family anaregister na pia anakuweka pale katika TUISHI.
Yeah.
Sasa hapo itakuwaje wakati wa na amelipa?
Okay.
Itakuwaje?
TUISHI Companion, wakati tunakuregister kuna zile details tunachukua kwako. Sana sana kama hao beneficiaries wako. Na our retention desk iko na wale watu wanafanya kazi ile time. Remember tuko na system yenye member tayari akishaingia kwa system automatically ukikuwa registered, mtu mwingine hata ukijaribu na simu yako utaona haiendi through, inakuambia already registered.
Ndio. Oh.
Yeah, na pia tena kama umeweka member, tuseme kwa wale beneficiaries wako, wakienda kuweka tena kwa data pale, zitakuwa zina reflect pale. So ule mwenye ameregister ya pili ataambiwa tu haiwezi.
Haiwezi.
Yeah.
Wow, vizuri. Samaritan Radio, hello. Karibu.
Mr. Delvis, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana.
Ni Regan mwenyewe.
Karibu sana ndugu yangu kutoka Bukondosi.
Mimi swali langu tu ni la maybe wewe ushajiregister na kuna hii insurance ya matibabu.
Kweli?
Hii insurance ya matibabu nataka niambie inamaliza muda gani, kama ni 3 months or 4 months, then after maybe 4 months there ni hospitali gani wanatumia? Because mimi huwa nachanganyika, ni Missions Hospital or government hospital.
Okay.
Hii insurance yao inasaidia wapi, kwa Mission Hospital or insurance nini or government hospital?
Thank you. Aya, takujibu. Samaritan Radio lo.
Hello, Radio Samaritan. Brother Delwis, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina nya Yesu, karibu sana.
Yesu. Nimesikia mambo mazuri yamenitia motisha na niko na swali.
Uliza.
The next of kin huwa ninawaweka kwa registration yangu. Wanahitaji kuwa na ID.
Nini?
Ni lazima niweke ID namba zao kwa majina zao ama
Oh, atakwambia process ni nini unafaa uwe nacho ndio uregister.
alafu nasubiri
Na nini?
namba yao ya kucontact.
Atakupa.
Amina.
Unaona kuna watu hawezi assume wanajua kuregister. Sasa kama huyu itabidi pia umwambie tuna register namna gani. Lakini kuna yule ambaye ameuliza hapo kwa medical expense. How does it work na ni hospitali gani ambayo tutaenda na tuweze kutibiwa? Is it a mission hospital, private hospital, public hospital, referral hospital ama kuna kaaje? Hebu tuambie.
Yeah, kwa medical package ya TUISHI Companion tunalipia members wetu bill za hospitali ukilazwa inpatients, ukilazwa kwa mission hospital ama government hospital yoyote tu, bora iko Kenya.
All right.
Yeah, haina limit that mimi natoka labda iti natoka Vihiga ama mimi natoka Kakamega, lazima tu nitibiwe kwa zile mission hospital ama nini zenye ziko within your county. No. Iwe umetravel, umeenda Mombasa, umeenda wapi, bora tu kuna mission hospital ama government hospital na umelazwa, TUISHI Companion itakulipia bill zako za hospitali.
Ndio. Na private hapo hapana.
Private labda tuseme ya kwamba umekuwa mgonjwa na labda ni usiku, but the nearest hospital yenye uko nayo kabisa kabisa ni hiyo private hospital. Umejipata that umelazwa pale private hospital, tutakulipia bill zako, lakini tutakulipia according to rates za government hospital ama mission hospital.
Okay.
Ya kwamba kwa sababu unapata most of the time hizi private hospital ukiangalia bei yao maybe hata ya beddings na bills zao unapata sometimes zinakuwa juu sana.
Ndio.
Because zote pia hatuwezi sema, lakini unaelewa hali ya private venye inakuanga.
Yeah.
Yeah, so we are dealing with government hospital and missions hospital.
Sasa kwa kimombo anasema circumstances under which. Sasa hapo ndio ujikute private circumstances under labda tu hapo kwa public hospitals, kuna baadhi ya public hospitals ama referrals huwa na madharau sana wakiona watu wa insurance.
Yeah. Ndio hiyo. Yeah.
Labda kama mshawahi kupokea any malalamishi, how did you dealt with it? Ikizingatiwa kwamba these are your people na wamekuwa kinini, so inafaa waende pale washughulikiwe, na hapo unapata wanaambiwa hapana, kama wewe ni wa kadi tulia kwanza. Unaona vitu kama hivyo. How can you deal with that?
Yeah, kitu tumekuwa tukifanya yenye imekuwa ikitusaidia sana, tumekuwa tukiangalia in each and every county, watu tunaangalia hizi referrals, tunaenda tunakuwa na MOU nao.
Okay.
At least hata mtu wa TUISHI akienda pale unapata hatasumbuliwa sana.
All right.
Ya akifika pale as long as tu washajua una TUISHI Companion, utapata wanakushughulikia vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Haya, vizuri. Ya, tunaendelea vizuri msikilizaji, zinasalia dakika 7 vile za kuweza kumaliza mazungumzo haya, lakini nitataka Frank kwa niaba ya Nya Yesu, niliona ukicheka Nya Yesu jina limekushangaza. Kwa hivyo kwa niaba ya Nya Yesu ambaye ametaka kujua tuna register aje, lazima tuwe na ID na vitu kama hivyo, you will take her through, alafu utamaliza na kupeana nambari za simu za offices ambazo ziko around ambazo watu wanaweza kuzifikia na kupata huduma. Karibu.
Asante. For registration kwa TUISHI Companion nikijibu Nyayesu na 1000 other people.
Yeah.
Registration ya TUISHI Companion process ni lazima ukuwe mtu mwenye ako sound mind venye umesema. Majina itakuishia tu majina mbili, lazima kuwe na nambari ya simu ya Safaricom. After kuwa na namba ya simu ya Safaricom, lazima ukuwe na ID. Hii ID huwezi kuwa member wa TUISHI kama una ID. Hii ID number utaitishwa pale, utapeana ID number, then upeane year of birth, Ukishapeana year of birth na ukuwe na shilingi 200 ya registration, because hiyo moment yenye una register lazima itakuitisha 200 shillings for registration.
Ndio.
So process still ni hiyo tu, kudial *250 *16# na unafanya registration yako. Na kama sivyo, because kuna wale wenye wawezi fanya registration peke yao, tuko na namba zetu za ofisi zenye napeana sahii, itakusaidia sana. Namba yetu ya ofisi ukitaka kuregister na TUISHI Companion ni 07 30 65 96 59. Nikirudia tena ni 07 30 65 96 59.
Okay.
Hiyo ni namba ya ofisi ya TUISHI Companion yenye utasaidika, but ukipiga hii namba upate maybe labda iko busy because hii inafanya mchana peke yake. Kuna namba ya ofisi pia bado unaweza piga yenye ni 07 46 01 17 18, 07 46 01 17 18.
Wow.
Haya.
Why should we register with Tuishi? Sifu kampuni sasa.
Kuregister na TUISHI Companion ni mzuri sana because unasikia tuko TUISHI Companion, for you we care. TUISHI Companion, ukiwa kwa TUISHI Companion uko na mazuri zenye utapata yenye huwezi pata mahali pengine.
Ndio.
Ndio maana unasikia TUISHI Companion ndio number one welfare organization Kenya mzima. Tumekaribisha watu wote kwa TUISHI Companion na nafurahi ya kwamba kila wakati, kila mahali nimeenda naona ni TUISHI Companion. Asanteni sana. Nashukuru pia sana.
Asante sana kwa kuja ndugu yangu Frank Dulo na kutuelimisha kuhusiana na Tuishi. I hope wengi wanazidi kujisajili pale, ikikuwa ya baraka tena sana So hadi Sunday, Mungu akitujalia, tutakuwa hapa pia tukizungumzia maneno haya.
kabisa. Mpaka Sunday, kama majaliwa.
Kwa hivyo kama umemiss mazungumzo haya ama kama kuna yoyote hajapata maswali unaweza ya prepare. Ikifika siku ya Jumapili mwendo wa saa 1 hadi saa 2, basi ukituuliza tutakuwa tunakujibu. Lakini kwa sasa tutakuwa tunaenda tukimpisha mwanahabari wetu atupe muhtasari wa wimbi. Asante sana kwa kusikiliza. Kaa ndani ya Tuishi because for you we care.
Radio Samaritan 88.3 FM, mziki mtulivu.